Jaji Hamidu Mwanga wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam amekataa ombi la kujitoa kusikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akieleza kuwa sababu zilizotolewa hazina msingi wa kisheria. Kesi hiyo ya madai ilifunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, Saidi Issa Mohamed, pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar, Ahmed Rashid Hamisi na Maulidi Anacom. Walalamikiwa katika kesi hiyo ni bodi ya wadhamini iliyosajiliwa na katibu mkuu wa Chadema. Jaji Mwanga alianza kusikiliza kesi hiyo tangu ilipotajwa kwa mara ya kwanza tarehe 17 Aprili mwaka huu na imeendelea kushughulikiwa katika hatua mbalimbali mbele yake. Mnamo Juni 23 mwaka huu, walalamikaji walimwandikia barua Jaji Mwanga wakimtaka ajiondoe kwenye usikilizaji wa kesi hiyo, huku wakimlalamikia kuwa ana upendeleo, mgongano wa kimaslahi na kuwa na mgogoro binafsi nao. Malalamiko hayo yaliwasilishwa rasmi mahakamani na kusikilizwa tarehe 14 Julai mwaka huu. Hata hivyo, leo Jumatatu Julai 28 mwaka huu, Jaji Mwanga ametoa uamuzi wake akizikataa hoja zote zilizotolewa, huku akisisitiza kuwa hazikidhi viwango vya kisheria vya kumuondoa jaji katika kesi hiyo. Aidha, Jaji Mwanga ameeleza kuwa hoja zilizotolewa ziliangazia zaidi uamuzi aliowahi kuutoa mnamo Juni 23 mwaka huu katika shauri la maombi madogo ya zuio la muda, na kwamba kutoridhika na uamuzi wa mahakama hakutoshi kama msingi wa kumtaka jaji ajiondoe. Kesi hiyo inaendelea huku macho ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wadau wa demokrasia na haki za vyama vya siasa yakiendelea kuielekeza Mahakama Kuu kwa kile kinachoendelea kuwa ni mgogoro mkubwa wa uongozi na rasilimali ndani ya chama kikuu cha upinzani nchini. Mimi ni Yusuf Athmani na hii ni Sky4 Media.